Harusi ya Nandy na Billnass.
Yes.
Baba Levo, unaishi na mwanamke ndani, tutegemee ndoa?
Mimi nitaoa mzungu.
Aha. Ina maana mwanamke ambao kwa nini?
Yeah, that enough. Sitomuoa. Sasa si nimeshasema nitaoa mzungu, ni mzungu.
Sababu inayofanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu ni
So naomba mshushe mic, mnazuia urembo wa suti niloipata kutoka kwa my big boss Sunderland. Au sio bwana Kariakoo, yes.
Okay.
Yeah.
Sababu inayofanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu ni nini?
Mimi nimeamua kwamba nitaoa mzungu, kwa hiyo that enough. Wala hamna sababu yoyote kubwa, lakini mimi naona nioe mzungu.
Okay, sawa. Kwa Baba Levo anaoa mzungu.
Yes. Yeah, nitaoa mzungu.
Sawa, neno lako kwa Nandy na Billnass leo kwa sababu leo ni siku yao special kabisa.
Mimi nadhani kitu ambacho wamekifanya, wote mimi nawajua vizuri.
Okay.
Wote walikuwa ni watu wa kurukaruka, au sio? Sasa zilikutana, ukisikia popo mbili zavuka mto, ndo leo zimevuka mto, au sio bwana? Walikuwa ni watu wa kurukaruka, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku. Na wajua mademu wa Billnass kabla ya Nandy, na wajua mabwana wa Nandy kabla ya Billnass. Kwa hiyo hapa sasa hivi wamekata utepe, wamefunga mstari wa haya yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma. That why nawapongeza sana, na ndio maana nilichangia harusi hii kuhakikisha kwamba na wao watakuja kunichangia harusi yangu na mzungu.
Okay. Ulitoa mchango shilingi ngapi?
Yeah?
Shilingi ngapi ulitoa?
Na kwanza Billnass nilikuwa namdai. Sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai Billnass milioni 1 kama na 700,000.
Okay.
Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuniletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamwongezea milioni 1 300,000. Kwa hiyo jumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapo ni milioni 4.
Kwa hiyo sasa hivi utegemei kupata simu kutoka kwa Billnass.
Yeah?
Utegemei kupata simu kutoka kwa Billnass kwa sababu tayari umeshapigia mahesabu.
Yes, nimeshapewa na mtu mmoja anaitwa Anwari ambao yuko wanaita Alban, ambao wako mjini pale City Mall.
Sawa.
Kwa hiyo nishapata simu nyingine, so that enough. Nimemsamee deni na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend, yes.
Sawa. Suti ya Baba Levo ina cost kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida, kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo. Kiuhalisia, unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto ni kama 700,000. Sio hela nyingi kujishaua, lakini 700,000.
Sawa. Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yeah. Yes.
Amepita kwenye mahusiano mengi. Leo unamuona Nandy na Billnass wanafunga ndoa kwa sababu Nandy na Billnass wameanza zamani, lakini wewe kama mtu wa karibu na Diamond unampa ushauri gani bosi wako?
Yes. Diamond imefikia hatua tu amuoe Zuchu ili hesabu hiyo imeishia hapo. Au sio bwana? Kwa sababu mambo haya ya kuzungushana yamefikia mwisho, kwa sababu tulikuwa tuna watu wanasema oh, Diamond akimuoa Zuchu vipi wakiachana kimziki na kila kitu. Mbona Billnass na Nandy ni wanamuziki? Hamjauliza kuhusu wakiachana itakuwaje? So kwa upande wangu mimi naona ni muda mwafaka kwa Diamond Platnumz kufunga ndoa na Zuchu, binti mzuri, ana maumbile mazuri, anajua kucheza, anavyotuonesha namna anavyoweza kukatika kwenye music, ina maana mambo yake ni mazuri ndani.
Okay.
Sasa kifuani ukimuona mtoto ni mashallah, saa sita mzigo umesimama. Kwa shida ni nini kwa Diamond? Sijajua anatafuta nini yule baba yule.
Okay, kwa hiyo unatuhakikishia kwamba Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano
Mimi ninahakikishia ni watu na mtu na mpenzi wake. Mimi kuishi nyumba moja hilo sijajua, lakini huwa namuonaga Zuchu anamlisha Diamond sometime vyakula.
na wanaishi nyumba moja. Unamuonaga? Unaendaga kwa Diamond au unaendaga kwa Zuchu?
Kwa Diamond hapo naonaga Zuchu sometime Diamond amekuwa amekaa amechoka. Zuchu, unajua Diamond anakula kwenye toroli.
Okay.
Toroli la vyakula lile linasukumwa, Zuchu analisukuma mpaka sebleni, anaanza kumlisha vyakula kimoja kimoja kama ni mpaka mwisho matunda.
Okay, Baba Levo
Mpaka matunda anamlishaga mpaka matunda.
Matunda.
Okay, P-Funk Majani aliweza kucomment baada ya kumposti kusema kwamba mtu ukizeeka, mara baada tu ya kuongelea issue ya Rayvanny baada ya kutoka ama kutangazwa rasmi kutoka katika lebo ya WCB.
Yeah.
Tumeona majibizano kidogo kati yako na P-Funk.
Yeah. P-Funk ni brother, lakini P-Funk nadhani anajua kabisa kama Baba Levo sio msanii mpya. Yeye P-Funk anajua Baba Levo ni msanii wa miaka mingi sana. So mimi nadhani hizi vita hizi P-Funk haziwezi. Yeye angekausha, kwa sababu tukianza kukumbushana sisi na yeye, yeye amekandamiza wangapi na kila kitu. Mimi nimekaa kwa P-Funk pale, alikuwa ananiimbisha nyimbo mpaka anamfunga geti wake. Napiga naye collab Baba Levo featuring Mfunga GETI. Umeelewa vizuri? Nishafumua mangoma kibao. So yeye atulie, so bana, mambo haya yanatokea kwenye lebo kubwa tunaona zinatokea. Rayvanny ametoka, umeona ameaga vizuri. That's enough. Lakini ukitaka kushindilia misumari, si WCB na kandamiza, si vitu gani gani, au unafanya makosa. Yeye akielezea, yeye na Professor J baada ya yeye kuchukua hela kwa Chameleone ya ile beat ya ile ngoma nadhani mnaikumbuka.
Au sio bwana? Hela zote alichukua akala mwenyewe. Sasa kama angekuwa sio mkandamizaji, sasa angempa hata kidogo Professor J. Au basi okay, bwana, muda ule hakumpa. Muda huu Professor J alikuwa anaumwa umwa. Sasa angesema bwana, ndugu yangu hata kuna milioni 30 hii hapa. Alikula hela zote. Kwa ni mkandamizaji aliyezeeka. Kwa angetulia aache hivi vitu vya vijana, sababu kubishana na sisi hataweza zaidi na zaidi, itamsababisha aonekane kama tunaonekana tunamvunjia heshima au yeye aonekane anajizalilisha, kwa sababu P-Funk ni brother.
Na nimepitia comment yako vizuri ambapo ulisema kwamba alitaja jina la Harmonize kwamba ametoka Rayvanny ametoka, lakini pia Mbosso apewe zake. Hiyo ni miongoni mwa lawama ambazo amesema yeye.
Yeah.
Umesema kwamba ungekuwa wewe kwa vitu ambavyo amemfanyia Harmonize, amemfanyia P-Funk, usingejaribu kulitaja hata jina lake.
Yeye alisema Harmonize amesepa, Rayvanny amesepa, lakini mimi ninavyoona aliyesepa vibaya ni Harmonize, ndio kasepa na kijiji.
Alifanyia nini kwani? Harmonize alimfanyia nini P-Funk?
Bibi, hiyo sijui dada yangu, kwa unafiki wako kuniingiza kwenye matatizo huwezi, lakini all in all mimi namsi aache hivyo vitu ya.
Hapo kwa kwanza, sababu P-Funk alisema anakudai kama 1.5 hivi.
Yeah. Nani?
P-Funk pia kwenye ile comment yake.
Kwenye comment yake
Yeah.
Kuna deni ambalo miaka 15.
Kuna deni anakudai.
P-Funk alinifanyia wimbo unaitwa Wanye. Nadhani mnaujua ule. Wanye ambayo alikuwa hapa ameandika ni 150,000 ndio alondai. Ambayo hiyo Wanye ilikuwa ni wimbo wa kumtetea yeye mwenyewe. Wakati ule alikuwa anatukanwa na Nay wa Mitego, mimi nikatoa ngoma kwa ajili ya kumribati Nay wa Mitego. Sasa utetewe na ulipwe. Wewe umechanganyikiwa. Umevuta vitu, kuna mtu amevuta vitu vingi au? Yeah.
Tumeona Harmonize amemvisha pete Kajala, so kuna ndoa ambayo inakuja hapo unahisi?
Yeah.
Au yeye anatamani kuona ndoa lini?
Harmonize na Kajala vitu ambavyo wameshavuka ni vingi, au sio bwana? So wakioana itakuwa ndio itafuta hiyo lawama yote ya nyuma, au sio bwana? Mimi siombei mabaya. Kajala mwanangu, mshikaji wangu, tutapiga mastori na kila kitu. Kuna muda na wewe umejichanganya, kuna muda nasema sababu okay, tuangalie sasa vizuri mimi na wewe wote waandishi wa habari mpo? Waandishi wa habari mpo? Haya, kesho na kesho kutwa Kajala katendwa na Harmonize, nini kitatokea? Nini kitatokea?
Ataondoka na range zake.
Au sio bana, wamefuta tattoo, wamefanyaje? So labda kama kaingia, kama mimi nilimuelekeza, tulichati naye nikamwambia kama Kajala, nikamwambia Kajala, kama huyu jamaa amekuja na hela, wewe unaachaje fedha?
Chukua fedha.
Chukua fedha na hizo range, hakikisha kadi imeandikwa jina lako. Hata siku mkiachana unauza range, hata kama hizo range kama ni nanili ni second hand, huwezi kukosa sehemu ya kuuza hata milioni 25 40 ukosi. Kwa maana bana, kwa ukubali kama utadhalilika, lakini ukubali kama utadhalilika kifedha. Lakini sasa hivi naona ni wana mapenzi ya kweli jamani. Kwa hiyo nadhani tuwa support wauane. Harmonize ni mdogo wetu. Ni basi tu alikuwa analukaluka na kila kitu. Sasa hivi umeona nimemwacha kidogo enjoy maisha. Nimeshamwambia usishindane na Diamond na ameacha. Na au nyinyi hamuoni kama ameacha? Kwa sababu Diamond